Asante. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Swali langu liko nje ya mada. Nauliza baba, kwa nini katika KWARESMA siku ya Jumapili hatufungi? Hajasema ni nani. Japo nafikiri swali hili pia wiki iliyopita
Tulijaribu kulielezea, basi kama linaulizwa sio mbaya hata kulijibu tena.
kuligusia, ndio. Ndio.
Tuseme kwamba katika kipindi cha KWARESMA ukisema katika ujumla wake, kusema kinaanza Jumatano ya Majivu hadi ile Alhamisi jioni kabla ya kuanza ile ibada ya Alhamisi Kuu. Hicho ndicho ukisema kwamba ni kipindi cha KWARESMA, utaona kwamba ndani mwake hata Jumapili zipo. Na ndio maana tunasema Jumapili ya kwanza KWARESMA, ya pili ya KWARESMA, ya tatu ya KWARESMA, sawa. Lakini ni siku gani za mfungo? Sasa kwenye mfungo Jumapili zinaondolewa kama tulivyosema, kwa sababu ya Jumapili ni tunaazimisha Pasaka ya Bwana, na hiyo siku manake tunaye bwana harusi kati yetu, na huyo bwana harusi ni Yesu. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 14 na Injili ya Marko sura ya 2 aya 18, mtakumbuka ile swali ambalo tulikuwa linaulizwa kwamba je, kwa nini wanafunzi wako hawafungi wakati ambapo wanafunzi wa Yohane wanafunga au wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga? Basi Yesu anazidi tena kutukumbusha kwamba kama bwana harusi yuko nanyi basi hamtafunga, ila wakati mtakapoondolewa mtafunga. Lakini basi tuzidi kuhimiza kwamba kwa kuwa mfungo ni kitu cha kiroho cha ndani, namna mtu ambavyo anavyohamasika kuishi neema ya uongofu hadi kufikia kwenye kuadhimisha Pasaka, akiamua hata hiyo Jumapili kufunga, kwa kweli sio kwamba anatenda dhambi, hatendi dhambi, ila pia hata yule ambaye Jumapili asipofunga basi hafanyi kosa la kiliturujia au kosa la kiimani. Isipokuwa tuangalishe kusema kwamba kama mtu anafikiri kwamba Jumapili anaweza kufanya makosa dhambi kwa sababu sio siku ya mfungo, hilo ni kosa kubwa. Siku zote sisi tunapaswa tuishi matakwa ya Mungu, tuishi mambo, tuishi wema tuseme.